Na kampuni ya Royal Media kupitia vituo vyake vya redio iliandaa hafla mbalimbali nchini. Pwani ya Kenya, kaunti ya Kilifi, kituo cha redio cha Bahari kiliadhimisha mwongo mmoja tangu kibuniwe kwa sherehe na wasikilizaji wake, huko redio ya Inooro ikieneza injili hiyo hiyo kaunti ya Kiambu.
Watangazaji wa redio ya Bahari walitua katika kaunti ya Kilifi kwa mtindo wa kipekee. Walimrudishia Maulana shukrani kwa kuwezesha stesheni hiyo kuvuma sihaba. Kikosi cha Bahari kiliwajumuisha watangazaji mahiri wakiongozwa na Babu Abdalla, Bif Mkuzi, Salim Barisa, Agustin Mramba, Emma Marevu, Pascal Shanga na Igwe.
Ni sadaka kutoka kwa Bahari FM.
Meneja wa redio Simaloi Dajom akieleza umuhimu wa utangamano.
Chochote ambacho kinamhusu ama kinamgusa mkazi wa Pwani anafaa kusikia kwamba kuna sauti ambayo inamwakilisha kwa Bahari FM.
Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba hichi ndio kituo kinachoenziwa sana na wapwani.
Hii ilikuwa tu mojawapo ya shughuli ambazo kituo hicho kimeandaa eneo la Pwani, ikiwemo Bahari Night iliyoandaliwa hapo jana.
Mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
Kutoka baharini hadi kaunti ya Kiambu, kituo cha redio cha Inooro hakikuachwa nyuma.
Akorino Jesu nĩ mũrĩithi.
Hii ilikuwa nafasi murwa kwa mashabiki wa kituo hicho kutangamana na watangazaji wanaoenzi. Kiliandaa tamasha ya kusherehekea miaka 15 tangu kuanza kusikika na kusherehekea miaka 25 ya uimbaji wa muziki za Injili ya msanii Ruth Wamuyu. Steve Shitera, NipasheWikendi.